Ugonjwa wa pumu ama asthma huathiri mirija ya kupitisha hewa hadi kwenye mapafu na hutokana na madhara ya kemikali au hewa chafu. Kulingana na Daktari Johannes Ndambuki wa hospitali ya Machakos Level 5, ugonjwa wa pumu husababisha kufungana kwa kifua na mapafu. Vilevile, alisema ugonjwa huo unaweza kuambukizwa na manyoya ya wanyama kama vile paka, hewa chafu na hata kutokana na kemikali tofauti.
Mtu anapopata ugonjwa wa pumu ama asthma, akujangi tu na asthma, inaanzanga kama allergy. Kwa mfano, mgonjwa anakuja hospitali anakwambia, mi daktari, siku hizi nikikutana na mtu amejipiga marashi, nasikia kifua yangu inafungana, naanza kukohoa. Niko na paka nyumbani ama mbwa, nikiwakaribia baada ya muda mfupi naanza kukohoa, kifua yangu inafungana. Nikipigwa na baridi kama jioni ama asubuhi nikienda kazini, pia kifua yangu inaanza kufungana. So inaanza namna hiyo. Hiyo ndio ile dalili ya kwanza. Then inaendelea polepole, inaendelea polepole. Sasa anaanza kushindwa kupumua. Anaposhindwa na kupumua, kifua huwa inatoa sauti, tunaitanga wheezing. Kuna ile sauti inatoka, nasemanga ni sauti ya paka. Unapata huyu mtu anatoa sauti ya paka, inaitwa wheezing. Sasa hiyo ndio ile dalili ambayo inaonyesha mtu ako na ugonjwa wa asthma.
Daktari Ndambuki aliongeza kuwa kila mtu yuko katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa huo. Aliongeza kuwa watoto waliozaliwa na wazazi wenye ugonjwa huo pia wanaweza kupata matatizo ya kupumua. Aidha, alisema wafanyikazi katika kampuni zinazohusika na kemikali wako katika hatari zaidi.
Kila mtu ako kwa hatari ya kupata ugonjwa wa pumu ama ugonjwa wa asthma, lakini kuna wale watu ambao wanaweza upata zaidi ya watu wale wengine. Kitengo cha kwanza ambacho watu wanaweza pata huo ugonjwa wa pumu ni wale watu ambao wamezaliwa kwa familia ambao imekuwa na shida ya asthma. Kwa mfano, kama ni mtoto na amezaliwa kwa familia ambayo huo mtu amekuwa na ugonjwa wa asthma, babake, mamake, nyanyake, huo mtoto ama huyo mtu kupata ugonjwa wa pumu ama asthma inakuwa ni anakuwa na anaweza pata huo ugonjwa maradufu kuliko yule mtu ambaye hajakuwa na hiyo ugonjwa kwa familia. Jambo lile lingine la pili ni wale watu wanafanya katika eneo ambazo ziko na hizo allergens. Kwa mfano, kuna wale watu wanafanya kwa kama flower farms, mahali ambapo kuna madawa, wale wanafanya kwa zile kampuni za kutengeneza madawa. Juu ya kushinda kupumua hizo madawa, kifua yao inapata allergy na mwisho wanakuwa na ugonjwa wa asthma.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ugonjwa wa pumu, wito umetolewa kwa wananchi kujitokeza na kutembelea vituo vya afya ili kupata matibabu na ushauri kujikinga na ugonjwa huo.
Njia ile ya muhimu ni kwamba lazima watu wajitokeleze. Watu wengi ambao wako na ugonjwa wa asthma wanaenda tu huku kwa maduka ya madawa, wanajinunulia madawa. Lakini kitu ile ya muhimu ni kwamba ni vizuri wajitokeleze, waende wakuje hospitali, sisi kama madaktari tuweze kuwaeleza ile jinsi wanapasa kumanage ama vile tunaweza zuia hiyo ugonjwa, vile anaweza kuwa anatumia hizo inhaler vizuri, ama vile kama ni familia yale mambo wanapasa kufanya kama familia ndio waweze kuzuia kama ni mtoto asipate kifua kufungana.
Takriban watu milioni 300 ulimwenguni huishi na ugonjwa wa pumu huku ukiathiri asilimia 10 ya Wakenya. Samuel Kilonzo, Undugu Afya.